Amen. Karibu tena katika episode nyingine ambaye niko na aliyekuwa malkia wa baharini ambaye huko kuzimu alikuwa anaitwa Beatrice na duniani anaitwa Harriet na sasa hivi amebatizwa anaitwa Sara. Sara.
Sara.
Sara, ninaomba uelezee sasa kuzidi kuzivujisha siri za shetani. Uelezee jinsi mlivyokuwa mnawasaidia watu, kwa sababu watu wanakimbilia mahali kupata msaada. Wako wanaokimbilia kwa Mungu wanapata msaada, wako wanaokimbilia kwa shetani wanapata msaada. Sasa nataka uelezee jinsi watu walivyokuwa wanakimbilia kwa shetani kupata msaada na namna gani mlikuwa mnawasaidia na hiyo misaada inatumikaje hapa duniani kama zile nguvu zao. Amen.
Kwanza kabisa watu wa kule wa hapa duniani jinsi ya kupata msaada ilikuwa ni virahisi sana, kwa sababu anaweza akaja akaingia mahali popote au akawa tu hata ndani kwake kupitia maji, anaweza akaongea vitu vingi kupitia pale na akapata msaada, kwa sababu maji yanachukua vitu vingi sana. Na hata kwa viongozi pia wa dini, wengi wao wanapenda sana kwenda sehemu za mabahari, na wanasema kwamba wanaenda kumuomba Mungu. Wakifika sehemu kama hizo, wanakuwa na vitu ambavyo vinakuwa kama vimewekwa kwa ajili yao, au wanakuwa wameshajiandalia mitumbwi yao. Yaani unakuta kitu cha kuingilia pale baharini, ili hata kama asionekane na watu, anakuwa ameshajitengea ambacho hamna mtu yeyote atakayeweza kukitumia, kwa sababu ile ni agano alishaweka pale. Na wakishaingia kule katika maji, akifika sasa ndo anaweza akaongea vitu vingi kupitia yeye na vikaweza kupokeleka kupitia pale pale kwenye maji, kwa sababu pia kwenye maji kuna majini ambayo yanaanza kupokea taarifa pale mwanzo. Akishaongea, na anatakiwa pia awe na imani na kitu ambacho anakifanya. Akishaongea, wale wanapokea, wanaendelea kupeleka sehemu za juu na vinaendelea kufanyiwa kazi. Mwingine inaweza ikafika hata section ya katikati akakuwa ameshapata majibu yake, kwa sababu labda tatizo lake lilikuwa sio kubwa sana. Lakini kwa viongozi wengine ambao wa dini ambao matatizo yao ni makubwa, sasa inakuta unafika sehemu za juu kabisa. Kwa viongozi wa juu wanakuwa wanatuma kule, wanakuja wanasema au wanatoa kitu kama barua, zinapokelewa, ikishasomwa anasaidiwa.
Hiyo barua wanaandikaje?
Barua hizo zinaandikwa katika maneno ya Kiarabu. Na maneno haya ya Kiarabu akishaandika anafunga katika kitambaa chekundu na cheupe. Alafu anaweka katika yale maji. Kile kitambaa hakitaelea, kitazama kabisa.
Kabisa.
Na kikizama pale kimeshapokelewa. Na ukiona kinaelea juu, ujue ulikuwa una imani au maombi yako hayajakubalika bado.
Huyu anayekuja kwa shetani.
Ndio. Au maombi yako bado hayajakubalika. Kwa hiyo kikishazama unajua kwamba wameshakipokea na kinaendelea kufanyiwa kazi.
Sasa baada ya wao kuwasaidia kama kwa chawi, tutaelezea kwa upande wa kanisa kwanza, nguvu mlizokuwa mnawasaidia na kwa nini wanatumia jina la Yesu na watu duniani wanafikiri ni Mungu.
Kwanza kabisa kuna Yesu wa aina nyingi. Kuna Yesu ambaye unaweza ukasema kwamba ukasema shindwa kwa jina la Yesu, lakini mwenzako hajui ni Yesu gani. Lakini unaweza ukasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pia hilo ndio jina ambalo linajulikana ni kubwa. Na watumishi wengi wa dini ambao wanatumika kwa shetani, akiwa anasema Yesu hawezi kuitaja Yesu yote. Anaweza akaitaja nusu. Kwa mfano, anaweza akasema shindwa katika jina la Yesa.
La Yes.
Yesa. Yeah. Au akatumia Yes. Au akasema Yesu. Kwa hiyo hayo ni majina ambayo yanatumika ili kufanya kitu kisijulikane. Na atakayesema kwamba akianza wa Yesa anamjua huyo Yesa ambaye anamwabudu ni nani, na ndo mtu aliyomfanya akafika pale. Atakayesema Yesu anamjua Yesu ni nani, na ndo mtu aliyomfanya hadi akawa vile.
Yesu anamjua ni nani ambaye amemfanya hadi akafika vile, maana wanakuwa na vitengo pia, hata wale ni kama miungu.
Mhm. Mhm.
Sasa viongozi wengi wa dini ndio wanapenda kutumia vitu kama hivyo. Ukitaka kujua kiongozi sio wa dini, hawezi akataja jina la Yesu kabisa.
Mhm. Kabisa.
Au mwingine anaweza akasema Yesu, lakini anamjua yule Yesu anayemtaja ni nani.
Ehe, mzungumzie huyu sasa.
Kwa mfano, mtumishi anaweza akawa anaombea, mnajiuliza kwamba huyu ni mtu wa aina gani anamtaja Yesu na wakati Yesu anajulikana.
Mm.
Kumbukeni hata shetani pia anamtaja Yesu. Na hata shetani pia unaweza ukaomba ukamaliza, akamwambia, akakuuliza hata huyo Yesu wako unaomuomba ni nani?
Mhm.
Pia shetani yeye mwenyewe alikuwa anataka cheo cha kiungu, ndo maana hata yeye anaweza pia akajiita yeye mwenyewe ni Yesu.
Mhm.
Na yeye pia anaweza akawa ni Yesu mdogo kwa kupitia kuzimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia jina kubwa ambalo linatumika, ukawa na imani, ukasema kwamba unaweza ukawa na imani, ukataja jina la Yesu na vitu vyako vinaweza vikafanyika. Lakini ukawa hata una imani na imani yako labda unayo, lakini inaelekea sehemu nyingine, hata uombaje maombi yako hayasikiki.
Mhm.
Na hata ufanye nini, mfano unaweza ukawa watu wengi sasa wa dunia hii wanaotumia nguvu za giza, wengi sasa hivi unaweza ukawakuta wako makanisani.
Mhm. Mhm.
Na huko makanisani wao ndo wanakuwa wa kwanza kusema Yesu Yesu. Hasa wao wenyewe utakuta ndo wa kwanza wa kuimbisha mapambio, kila kitu ni wao wanafanya, lakini haujui kwamba ni watu wa aina gani. Na Biblia wanaisoma, wamekaririsha mistari yote ya Biblia katika vichwa vyao. Na anaweza ukasimama naye mtu uliokuwa na imani akakushusha kiimani, kwa sababu anajua jinsi ya kutengua maneno yako kupitia Biblia.
Mhm.
Na anajua jinsi ya kukufanya. Ndio maana watu ambao wa Mungu wengi, ambao ukijua huyu mtu amemjua Mungu, huwezi ukamkuta katika mabishano ya kimungu.
Mhm.
Na ukiangalia sana viongozi wengi hata sasa hivi wa dini, kama tunavyosema wakubwa, sio wote wanaosema Yesu, ni wachache sana.
Mm. Mhm.
Na hata sasa hivi wale wanaosema Yesu pia ni wanakuwa labda wafanyabiashara, kwa sababu sasa hivi dini imekuwa ni kama biashara kabisa.
Kabisa. Mhm.
Mtu labda alikuwa anataka anunue kiwanja, ataenda kufungua kanisa.
Mhm.
Anajua hapa nikifungua kanisa sehemu hii watu watakuja wengi.
Sasa wanakujaje? Hii kitachomsaidia wanakujaje na wakati si wa Yesu?
Unaweza ukakuta kwamba yule mtu kama anaamini nguvu za giza ataweza kwenda mahali na atawavuta.
Wa mbinguni. Mm. Mm. Mm.
Mkiendelea kuja, au yule mtu wa kwanza ataendelea kumvuta, yule mtu wa kwanza atampa baraka zake ambazo anajua mwenyewe anamjazia majini. Yule mtu atakapofanikiwa mtasema mbona fulani alikuwa ni maskini lakini amefanikiwa.
Mm.
Mtakuja wengi. Kwa mkishafika pale wengi, na anakuwa na vitengo vyake.
Mm. Mhm.
Utaangalia kwamba wewe ni tajiri, wewe ni maskini.
Mhm.
Tajiri atakaa upande wake na maskini atakaa upande wake.
Mhm.
Na pia wakati hata akiomba ataanza na wewe maskini. Huwezi kujiuliza maskini ni kwa nini ataanza na wewe, kwa sababu ana uwezo wa kutoa baraka zako akamhamishia mtu mwingine, au hata kama asipomhamishia mtu mwingine, zile baraka zako akakaa nazo yeye na ile nyota yako akawa nayo yeye, alafu wale wengine akawapa majini ambao utakuwa na kama kuna vitu ambavyo pia vinatumika, kama kuna maneno ambayo yanasemwa, wachungaji wanasema amen.
Mhm. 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 Amen.
Kwa hiyo mchungaji anakuambia Bwana asifiwe, asemi Bwana Yesu asifiwe, anasema Bwana asifiwe. Ukisema amen, anakuambia hapana, hiyo sio. Anakuambia unatakiwa pia uwe na kitu, hata unajiwekea kitu ujulikane kama wewe ni mzungu, kumbe anaendelea kukukandamiza. Anakuambia unatakiwa useme amen, kwamba ni maneno ambayo yanakuwa na connection.
Mhm.
Au mtu ukiambiwa Bwana asifiwe, unasema amina.
Mhm.
Amina ni kitu ambacho kiko, yani ni jini ambaye anajulikana ni Amina. Yule Amina ni jini kabisa ambaye kila mtu anamjua na kila mtu anafahamu, lakini kwa sababu mtu akitaka kusema kawaida ili na yeye aonekane hata kama alikuwa ni nini, anakwambia amen.
Mhm. Sasa eh.
Amina akisema amen, hiyo ni ambayo imeandikwa kwenye Biblia, lakini akisema amina anakuwa amechanganya.
Mm.
Anakuwa pia na connection ambayo alishawekewa yeye mwenyewe bila kujijua.
Mhm.
Na hata makanisani unakuta mchungaji anaweza akaongea akasema, mara sasa hivi ni makanisa mengi
Mhm.
mnaambiwa tumsifu Yesu Kristo, useme amen, wanasema amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Yaani vitu vimebadilishwa vingi. Na hasa tuna hizi dini zetu hizi tunaita watu wanavaaga hivi, hawa ndo wanasemaga amina.
Mhm.
Ukikuta kwa nini wanasema amina? Kwa sababu wanajua kuanzia dini yao ilivyo, kwanza ni dini ya majini na inajulikana.
Mhm. Mhm.
Kwa watu wanaiga kwa sababu wale, afu mara nyingi wanasema kwamba hawajui, na wanasema kitabu chao kilitoka mbinguni.
Hawajui.
Hakikutoka mbinguni.
Yeye kimetoka wapi?
Kile kitabu ni kwamba shetani mwenyewe alikiandika,
Mm. Wewe ulikuwa naye karibu, sema vizuri kabisa. Mm.
na aliyekiandika kile kitabu ni shetani na malaika wake, ndio kwamba aliamua kukitoa kikajulikana kimetoka mbinguni, lakini hakijatoka mbinguni.
Mm.
Na hata majini ambao walikuwa wakisema vile, walikuwa majini wengi waliotupwa duniani walikuwa wakiongea kwa lugha ya Kiarabu, na ndio maana hata kile kitabu kikaandikwa kwa lugha ya Kiarabu bila wao kujijua.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mtu unaitwa labda, nikaitwa Asha, najua nina jini Asha, maana kila jina lina jini wake.
Mm.
Nikaitwa Amina, huyo Amina ndo kabisa, maana ndo wanamtumia sasa, ndo Mungu wao Amina ambayo wanamjua.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Amina ni vitu vingi sasa, na ambao na haya madhehebu mengine, kwa sababu wameshasikia wenzao wanasema Amina, ili na wao waendelee kunogesha watu wajae kanisani kwao, waonekane kama ni fashion wameweka kwao, wanasema na wao Amina.
Kwa madhara yake ya kusema amen ni nini tofauti na kusema amen? Watu wangependa kujua, au sio?
Hata hiyo amen ni kitu kingine ambacho kinajulikana sio kabisa.
Mm. Kieleze. Mm.
Amen ni kwamba shetani aliamua kuleta tu ili awapotoshe wana wa Mungu. Unaambiwa ukisema amen, mchungaji anakwambia amna kusema amen. Unavota yote ya nini hayo? Hebu jiulize kwa nini mzungu anakwambia amen. Ukiangalia mzungu akisema amen, kuna vitu ambavyo anamaanisha yeye mwenyewe. Kwa na mzungu mara nyingi huwa ni mtu ambaye anaabudu miungu, na hujui kwa nini ameamua kusema kile kitu, labda ndo miungu yake anayoiabudu yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema amen inakuwa sio kitu kinacholeta maana, na unakuwa na connection pia na shetani, unakuwa umeshaona Mungu hawezi akapokea kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa Mungu. Mungu apokei. Amen. Sema kanisa zima, watu wote sema amen.
Amen.
Hi man. Mambo vipi? Badala amen. Hi man. Amen. Hai, mambo vipi? Mambo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mtu ni shetani. Mimi Yesu alikwisha kunifundisha hayo siku nyingi, nilikuwa nayajua. Lakini ni wakati sasa wa kuyaweka peupe watu wajue. Maana wako watu wanaenda kuzimu na wanaambiwa waseme hivyo hivyo. Na unapoyakiri na nyie ile nguvu inakukamata. Na mtakuta kuna miujiza. Hebu elezea nguvu ambayo mlikuwa mnawapa watu wanaanguka na kuruhusu ndani.
Nguvu ambayo ilikuwa inapewa wachungaji mara nyingi huwa wanapewa, wanakuwa na maji.
Chache chache maji.
Maji.
Mhm.
Mara nyingi anakuwa kanisani.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta akiwa wakati anaombea au kabla hajaingia, wakati ndo anaingia, kuna kitu ambacho kuna dini dhehebu ambalo linajulikana, akiwa anaingia au anataka kutoka, anamwaga yale maji.
Mhm. Mhm.
Na yale maji ni kwamba alisharuhusiwa kuyamwaga na anajua maagano yake aliyoweka ndani ya yale maji.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anawatupia majini. Na kuna watu wengine watumishi ni wakubwa kabisa, wanatumia maji.
Mm.
Akishawamwagia yale maji ili muonekane kwamba wengi mna mapepo mlioenda pale, hata kama ulikuwa una wala majini, yale maji ni yanakuja kama jini.
Mm.
Kwa hiyo akikumwagia yale maji yanakuangusha.
Mm. Mhm.
Na ili yanakuangusha, na ili yakuinue uonekane kwamba wewe ni mzima, anakumwagia tena mara ya pili, yale maji yanakuinua.
Kabisa. Mm. Mhm.
Na pia kuna kitu ambacho kinatumika kinaitwa kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe. Mhm.
Kile kitambaa Wakati yeye anakipeperusha pale mbele, akiwa pale mbele wakati anafundisha,
Kehe, onyesha kama unapeperusha. Hebu ngoja nikupe kicha kwangu cha mafua, lakini sio cha kuzimu hiki. Hebu onyesha watu wangependa kuona. Kwa mfano unafanyaje mfano?
mtumishi akiwa pale mbele wakati anafundisha, anakuambia Bwana asifiwe, afu anafuta uso alafu anafanya hivi. Mnasema amina, anafanya hivi. Kwa wakati anafanya hivi, wewe mwenyewe ukiwa unaangalia pale katika hata ulimwengu wa kimwili, kuna vitambaa unaona vimezidi kuwa vyeupe katika juu yako na vinaendelea kukugusa na kukushika. Kwa hiyo akiwa anaendelea kufanya hivi ni kwamba anaendelea kuwasambazia na kuwatupia majini ambayo yako ndio yako ndani ya kile kitambaa.
Majini. Na kwa nini unakuta siku hizi labda kanisani mnaambiwa watu na waumini wanapewa vitambaa alafu wanasema tunampepea bendera ya Yesu, nafanya hivi?
Unaambiwa sasa ile vile vitambaa, kwa sababu hiyo nyimbo siku hiyo waliipanga, wanasema kwamba wale waimba gospel ndo huyo mchungaji mwenyewe anataka iimbwe ili yeye mwenyewe, hata ukiwa umekishika pale wewe mwenyewe unaweza ukajishushia majini yako tena mengi wewe mwenyewe tu.
Walipanga wapi? Walipangia wapi? Ukikishika tu.
Tena vitambaa vile wanaulizwa ambao wana vitambaa ili muonekane wote mna vitambaa vyeupe, labda mchungaji au mtumishi anasema kwamba inatakiwa kama anachukua video, inatakiwa video ionekane vizuri. Mnaanza kugaiwa pale mlangoni vitambaa vyeupe, kwamba kila mtu pale ameshagaiwa majini yake ya kutosha.
Lakini hajui.
Jinsi utakavyopeperusha hivi sana ndo unaendelea kujishushia mengi kabisa,
Alafu anakufanyaje?
yanakushukia. Unakuta unakuwa na magonjwa, ulikuwa na hela ndo utazidi kuwa maskini. Yaani unashangaa unakuwa maskini bila wewe kujua.
Alafu huyo kiongozi wa kanisa yeye anapata faida gani?
Yeye kiongozi wa faida. Wakati sasa yale yamekushukia ya kitu, wakati anatoa baraka zako na vitu vyako vinaenda kwake. Mnashangaa alikuja wakati anaanza kuwafundisha alikuwa hata baskeli yani. Hata nunua hata ile baskeli wala pikipiki. Anaanza kununua na gari. Tena gari la maana kabisa. Akitoka na gari mnasikia hadi ana ndege. Tena na hapo ana ndege bado ataendelea kuwachangisha nyie wengine.
Aha. Na mfano unakuta labda karatasi imewekwa alama ya mkono hivi, alafu unaambiwa ikusaidie. Ina maana gani?
Karatasi kama hiyo iliwekwa alama ya mkono, unajua watu wengi katika mikono yao ndo kunakuwa na baraka zao na nyota zao. Na kuna vitu ambavyo kuna alama zinakuwa katikati ya mikono. Kwa hiyo wengi ambao mtakuwa mmeenda pale unaambiwa ushike au ukanunue karatasi.
Sema. Au kanunue karatasi.
Afu lile karatasi pia unalikusanya. Unakuwa umesha nani, ukienda ukiweka tu mkono wako pale umemaliza, ukaenda ukamkusanyia kule, kwa hiyo mnakusanya baraka zenu wote na nyota zenu wote. Baadaye sasa waumini wenyewe mnaanza kulia.
Shida.
Ni shida tu. Hata nguo ya kuvaa unakuwa umekosa. Yaani vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo unakuta huna kitu chochote kabisa muumini. Lakini mchungaji, watu wengine watumishi ambao wana nani, unaona mtu anaendelea kuwa mtu mkubwa, anaendelea kupata vitu vingi sana.
Kwa hiyo anakuwa ni mchawi kwa lugha nyingine.
Ndio.
Stika, weka mkono hivi, unapogusisha mkono anachukua yote katika ulimwengu wa roho.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufichua mambo ya shetani. Nataka uelezee kwa nini unakuta mtumishi watu wanasema ni mzinzi, ni mwizi au muuza madawa ya kulevya, anatenda maovu alafu miujiza inatendeka. Je, huyu ni Yesu gani? Kwa sababu unajua mtumishi akifanya dhambi Yesu anaondoka, lakini yeye anaendelea.
Kwanza mtumishi kama huyo ni anakuwa labda ameweka katika maagano yake aliruhusiwa kufanya kile kitu. Na bila ya kufanya kile kitu hawezi akapata maendeleo wala watu hawezi wakaendelea kwenda pale alipo. Kwa wakati anafanya, unakuta mtumishi ametoka kanisani anakuambia anaenda kushtua.
Kushtua.
Au anaingia kanisani, mtumishi mwingine kabla hajaingia au anajua ana vitu vyake, au watumishi wengi kama ni wanatumia nguvu za giza huwa wanaona vitu vyao wenyewe. Sasa ili asiumie sana kichwa, anakuambia kwanza anashtua, alafu anakuja.
Kushtua anasema ni kunywa pombe.
Makanisa kunywa pombe ili anywe sana. Makanisa mengine anakunywa pale pale, lakini mnaambiwa kunywa usilewe. Maana wanakuambia, maana hata Yesu alibadilisha yale manani akawa divai, kwamba ile ilikuwa sio divai ya kileo, lakini wao wanaweka kileo, wanasema kwamba kunywa usilewe, lakini sio pale, wanageuza pia.
Yote hayo nimeyatoa huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuelewa. Lakini hujaelezea vizuri kwa nini kwa wanatenda miujiza.
Nasikia ni mtenda dhambi alafu bado miujiza, alafu anatumia jina la Yesu. Hicho ni kitu gani anachotumia?
Kwanza unakuta kuna nguvu amepewa yeye mwenyewe. Akikwambia kwamba umeenda pale unaumwa, wakati anasema labda anakuponya, alikuona labda ulikuwa una jini moja, ataongeza 7 ambayo ataenda kutuliza lile moja. Alafu baadaye kama lile gonjwa utaona kwa muda umepona kabisa, umekuwa mzuri kabisa. Lakini baadaye anakuja kuibuka magonjwa ambayo sio na makubwa zaidi ya lile.
Oh, kwa hiyo ndio maana sasa watoto wa Mungu, watu wengi wanakwenda kwenye maombi, unashangaa anafikiria atakutana na Yesu, kumbe anakutana na majini, anajaziwa. Kwa hiyo shida zinazidi, na kama ni umaskini unakuta ndio unazidi. Nataka niwaeleze hakukutana na Yesu wa kweli. Haya ndio mambo yalivyobadilika. Kanisa limetekwa na shetani. Hii ni sehemu kubwa sana kwa dunia nzima, mpaka watu hawataki habari za Mungu tena. Msigombane na Mungu, wewe ulikutana na shetani. Hapa niko na malkia aliyekuwa baharini, anaelezea na zaidi ataendelea kuelezea, lakini zaidi ingia katika website www.prophethebron.org, ingia katika linki ya YouTube na blog, na pia karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Katika matawi yote ya kanisa ambalo unasimamia mimi, utafundishwa fundishwa zaidi na kujua ukweli. Ni wakati wa kusimama. Sasa hivi watu wengi wanafanya kazi kwa kutumia jina la Yesu kwa uchawi. Haya ni machache unaelezwa hapa, japo ninayajua na wengi mnajua. Hii yote Yesu anarudi, shetani naye anang'ang'ana avute, na ndivyo ilivyovutwa. Bwana Yesu asifiwe. Una la ziada la kuongea tena?
La ziada ni kwamba watu mimi napenda sana kuwasihi wasipende sana kufuata miujiza, maana miujiza sio mizuri. Mwanadamu anapenda kuangalia sehemu iliyokuwa na miujiza ndo afate. Hata kama alikuwa na kidogo, unaweza ukawa na kitu kidogo lakini ukaenda kufuata ule muujiza, ukawa sio muujiza kwako.
Muujiza wa Mungu
Ukawa ni muujiza wa umaskini sasa. Ulienda kufuata pale muujiza upone, ukawa unapata muujiza wa magonjwa.
wa magonjwa, lakini wanaokutana kwa Mungu wanaendelea kupata miujiza ya baraka.
Amen. Ndio.
Sasa shetani anawakamata watu wengi kupenda miujiza. Sasa miujiza ya shetani, lakini Mungu naye ana miujiza. Haiwezekani wewe uende kwa Mungu alafu kutane na mabaya, labda kama mwenyewe utarudi huko. Zaidi na wasihi muokoke. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. E Mungu, pale niliposhiriki nikakutana na nguvu hiyo ya uovu ikanajisi, nikijua ni wewe Bwana Yesu, itoke ndani yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Na wafunika kwa damu ya Yesu.